Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Leo tumeshuhudia mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania kati ya timu ya Coastal Union Wagosi wa Kaya dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na mchezo huo nadhani tumeyashuhudia matokeo ambayo wengi hawakutarajia kama hili lingetokea. Simba Sports Club wakiwa away, yani wakiwa katika uwanja wa Mkwakwani Tanga, wamepata ushindi mnono, ushindi wa mabao 3-0, ushindi ambao umewafanya wapande juu na sasa wako nafasi ya kwanza. Katika ushindi huo Simba Sports Club unawafanya wawapite kidogo watani zao wa jadi ambao ni Yanga. Na ushindi wa Simba mabao yamefungwa na Moses Phiri sambamba na Clatous Chota Chama. Clatous Chota Chama nadhani tumeshuhudia leo mchango wake mkubwa, amechangia mabao mawili, moja kafunga, moja ka assist. Bao la kwanza ametoa assist kafunga Phiri. Bao la pili ilikuwa ni penalty ambayo imefungwa na Phiri, na bao la tatu likaja kufungwa na Clatous Chota Chama mwenyewe. Yes, lakini Simba japo katika mchezo huu wamenyimwa penalty ya wazi, wamenyimwa bao la wazi, mwamuzi akisema kwamba ni offside, lakini Pop Othman Sako hakuwa eneo la kuotea na amekataliwa bao la wazi. So ilipaswa yawe mabao 4, lakini ndio hivyo, ni mabao 3 kwao inakuwa ni jambo kubwa kwa sababu ni point 3 na mabao 3. Sasa Haji Sunday Manara, msemaji wa Yanga, amelizungumzia swala hilo la ushindi wa Simba. Anasema Simba kushinda away, ukiona Simba kashinda away basi ujue kuna namna. Anasema Simba wameshinda lakini wameununua mchezo. Na tabia hii imekuwa wakisemezana sana upande wa Yanga kwamba Yanga siku hizi michezo mingi wanashinda kwa Tigo Pesa. Sasa yeye anasema basi itakuwa na Simba nao wamenunua. Yaani anasema kama Yanga akishinda watu wanasema amenunua, basi na Simba akishinda atakuwa amenunua, maana sio rahisi katika uwanja wa Mkwakwani mtu yoyote kushinda mabao zaidi ya mawili. Na usisahau kwamba kocha wa Coastal Union, aliyekuwa kocha wa Coastal Union ndiye kocha wa Simba, na haikujulikana kama walivunja mikataba moja kwa moja, lakini huyo huyo ndo kocha wa Simba. Yaani Juma Mgunda alitoka Coastal Union na Coastal Union ni kama walimridhia aende Simba. Sasa anarudi kucheza na Coastal Union. Wengine wanasema ni kama mwembe wa uani, ni kujitingishia tu ili uweze kula dodo. Ndo haya yaliyojiri katika mitandao na alichokisema Manara baada ya ushindi wa leo wa mabao 3-0 Simba na Coastal Union.